Mpaka navyozungumza na wewe sasa hivi, ndugu yetu kutokea pale lebo ya WCB, hapa namaanisha msanii Rayvanny Vanny Boy, CEO wa Next Level Music, yuko zake uko 254 nchini Kenya kwa mzee Uhuru Kenyatta. Nini ambacho kimempeleka Rayvanny nchini Kenya? Bado mpaka sasa hivi hatujafahamu, na yeye mwenyewe bado hajatujuza ni kitu gani ambacho kimempeleka huko nchini Kenya. Je, kuna mchongo wowote ambao unaendelea? Vanny Boy bado hajatujuza, ila tumeona ameweza kutupostia video clip ambazo zinamuonesha akiingia katika ikulu ya mzee Uhuru Kenyatta huko nchini Kenya. So hebu Rayvanny aliweza kuposti video clip kwenye ukurasa wake wa Instagram ambayo inamuonesha akiongozana na msafara kuingia katika ikulu ya mzee Uhuru Kenyatta. So alipoposti hiyo video clip, Vanny Boy aliandika hivi: "Silent please, we are in White House." Alafu akaweka vimoji vya bendera ya Kenya, akaweka kimoji cha mnyama chui, alafu akaweka bendera ya Kingola, pia akaweka emoji ya kopa, jinsi gani ambayo inaonyesha love kwa wananchi wa Kenya na love kwa mzee Uhuru Kenyatta. So hebu tuzitazame hizi video clip ambazo Vanny Boy aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na nyingine aliweza kuposti huko Instagram sehemu fulani panaitwa Insta Story. Hizi hapa video zenyewe. Sasa bana, hizo ndo video ambazo Rayvanny CEO kutokea pale Next Level Music ambazo aliweza kutupostia kwenye ukurasa wake wa Instagram akitujuza kwamba sasa hivi tayari yupo katika ardhi ya mzee Uhuru Kenyatta, yuko zake huko 254, au ni majirani zetu kutokea pale Kenya. So ni bado hatujafahamu ni kitu gani ambacho kimempeleka Vanny Boy nchini Kenya, lakini tunatambua kwamba kuna show ambayo inaendelea kule visiwani Zanzibari hii ni show ya msanii mwenzao Zuchu. Kwa hiyo hatujafahamu kwamba Vanny atakuwepo kwenye hiyo show ama ni aje ataendelea na projekti zake zingine. Sasa kuna nini ambacho kinachoendelea kati ya ikulu ya nchini Kenya na msanii Vanny Boy? Bado hatujafahamu ni nini. Je, au tu ameenda kusalimia kwa mzee ama kuna project gani ambayo inaendelea kati ya mzee Uhuru Kenyatta na Vanny Boy? Endelea kubaki na sisi, lakini pia usisahau kusubscribe kule YouTube kupata taarifa mingi zaidi. Usiache kucomment, kushare na kulike pia. Usiache kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ili mradi kufahamu ni nini ambacho kimempeleka ndugu yetu kule kipande cha 254 nchini Kenya. Basi tufollow Instagram, tufollow Facebook, tufollow na Twitter pia. Huko kote tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. Hii ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo waga tunajuzanaga mastori mengi kidogo ambayo inakuwa ina make a line kwenye mitandao ya kijamii mpaka kitani pia. On the MC ni mwanasheria kutokea kukwetu Swahilini, ukiniita Vida Mswazi inakuwa vyedi zaidi, lakini kule Instagram najulikana kama Vida Mswahili. Fanya kunifollow ili mradi kuzipata taarifa mingi zaidi kutokea ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Good day.